Bana, wanasema muda ni mchache, mambo ni mengi. Muda ni mchache, bando halitoshi. Yes, karibu kwa mara nyingine tena. Yes, kwenye chaneli yako pendwa kabisa. Of course leo nimekusogezea story ambayo iko headline sana kwenye mitandao ya kijamii, niko na maana ya kwamba kwenye Instagram. Yes, unamfahamu mwanadada Mange Kimambi all the way kutokea nchini Marekani, ambaye ni Mtanzania halisi kabisa, lakini pia kaamua tu kuishi nchini Marekani. Yes, amekuwa ni mwanaharakati katika mitandao ya kijamii. Yes, tumekuwa watu wengi tumemfahamu kupitia siasa, unajua, yes, lakini pia wanao yupo katika upande wa udaku. Anyway, tuachane na hizo, lakini pia kwa upande wa Mange Kimambi ni moja kati ya mtu ambaye siku kadhaa au miezi kadhaa ambayo imepita, Mange Kimambi alionekana kumsupport sana Hamisa Mobetto. Tunajua Hamisa Mobetto right now ni msanii wa muziki wa Bongo Flava katika upande wa wanadada. Yes, anafanya vizuri na ngoma zake kadhaa ambazo tayari ameshaziachia. Lakini pia kwa upande wa Hamisa Mobetto ni mjasiriamali, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Lakini sifa nyingine ni kwamba amezaa na nyota muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Ana mtoto mmoja, wale ni wazazi, japokuwa wameshaachana, kila mtu anadili na mipango yake, right? Yes, sasa kwa upande wa Hamisa Mobetto na Mange Kimambi, kama kumekuwa na tifu sana kwenye mitandao ya kijamii. Yes, siku kadhaa ambazo zimepita ni kwamba kwa yale ambayo alikuwa anafanya Hamisa Mobetto, kumuonesha boy wake mpya kwenye mitandao ya kijamii, yes, kutembea na ile timu yake ya Hamisa Mobetto. So kwa upande wa Mange Kimambi alikuwa hapendezwi na hilo, na ikafikia hatua kama akawa ameandika waraka mrefu sana kupitia page yake ya Instagram akimtaka Hamisa Mobetto asifanye venye ambavyo anafanya, si akamtokea puani kama vile ambayo yalimtokea Wema Sepetu. Yes, maneno mengi ambayo aliyazungumza Mange Kimambi kwa upande wa Hamisa Mobetto, lakini pia kwa upande wa Hamisa Mobetto ile ni personal life yake, unajua zile oyela, kutoa jibu lolote tofauti na kuendelea mapinduzi ama kuendelea mapambano, kuendelea kile kitu kukifanya ambacho amekidhamiria, right? Sasa kitu ambacho kinatembea wanao kwenye mitandao ya kijamii ni ile kwamba Mange Kimambi kaamua kuhamia sasa kwa mama yake mzazi na Hamisa Mobetto. Of course kama kumekuwa na majibishano ya hapa na pale na mpaka imefikia hatua Mange Kimambi wamemhack, wamemunfollow kabisa, unajua zile yes, kwenye Instagram za hawa watu ambao amekuwa akiwaletea mushkeli za kusema kwa namna moja au kwa namna nyingine. Yes, mama yake na Hamisa Mobetto ni miongoni, lakini pia na upande wa mama yake na Diamond, yes, Bisandra naye kwa mbali amezungumziwa na Mange Kimambi. Hiyo yote tu ni kutokana na kile ambacho alikuwa anakizungumza kwa upande wa Hamisa Mobetto, zile situation ambazo alikuwa anazipitia za kufanya kiki za hapa na pale, kumuonesha mwanaume Instagram, kufanya kama ile marafiki zake wale kwenda nao sehemu tofauti tofauti. So kwa upande wa Mange Kimambi alikuwa hapendezi nao. So kitu ambacho Mange Kimambi alichokifanya sasa, kuna waraka mmoja mrefu sana ambao unatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambao ameuandika sasa, niko na maana mpaka imefikia hatua wanaanza kujibishana na mama yake na Hamisa Mobetto na matusi fulani hivi ambayo pia yanaonekana katika venye ambavyo wao wanaandika yale maneno. Sasa nataka tu nikusomee moja kati ya waraka ambao ameuandika Mange Kimambi. Huu ukienda direct kabisa kwa mama yake na Hamisa Mobetto na Hamisa Mobetto mwenyewe pamoja na mama yake na Diamond, ambapo amegusiwa, ambapo imefikia mpaka hatua Mange Kimambi akawatukana, unajua zile. Yes, sisi hatujui nini ambacho kinaendelea kati ya hawa, huenda labda ni kiki tena ama ni nini, kwa sababu mambo ya udaku bana si ya kuyaamini kwa 100%. Yes bwana, Mange Kimambi huyu hapa sasa. Yes, alichokiandika ni kwamba alianza hivi: yes, mlikuwa mnanipinga nilichokuwa yes naongea the day, naamini leo mtakuwa mmeelewa nilikuwa napinga nini. Haya sasa, huyu anachambwa na kila peji. Aibu ndogo ndogo kama hizi mbona zinaepukika tu ya kwa mtu kuwa msiri. Tahia alipolipuka bibie, alichotakiwa kufanya ni either akae kimya au aposti Insta story akane na amruke jamaa futi 100. Yes, leo natoa la rohoni, hakuna mtu mbovu kwa Hamisa kama mama yake. Mama yake Hamisa ni bogus zero brain, na nimeelewa why Diamond alichambwa the time. Yes, Maza hana akili yule. Siku ile watu tumeongea siku ile watu tumeongea, yeye akatuona maboya, akasema tusimcontrol mtoto wake, aachwa posti bwana wake. Yani hawa wamama wa Instagram.
Hawa ni bure. Mama hajaletewa, mama hujaletewa mahari wala washenga hawakuja kwako, then unasapoti mambo hayo, lazima una upungufu mkubwa mno. Mange Kimambi maneno ambayo anatumia ni maneno ambayo ni makali kidogo. Yes, nilichokiona ni kwamba Mama Hamisa na Mama Diamond sasa tayari Mama Diamond kahusishwa tena hapa. Yes, wako sawa sawa kwa watoto wao, ni wamama wasiojielewa. Yes, lakini pia yani kwa vile wanalishwa na watoto wao basi wanasapoti chochote na lolote. Tofauti ya Mama Dai na Mama Hamisa ni moja tu. Mama Hamisa anajua kuficha mapungufu yake. Yes, inabidi umjue sana ndo ujue naye ni mtu mzima hovyo. Yes, Mama Dai yeye hawezi hata kuficha. Ukipitia profaili yake ya Instagram dakika 2 tu unajua ni mama zero brain. Yes, lakini pia akaendelea Mange Kimambi akaandika Hamisa asilaumiwe kwa kweli. Yes, hana mama, hana mama yule anashoga. Hana wa kumkanya wala wa kumwambia lolote, mama yake ana mshauri upuuzi. Yani mama naye alichanganyikiwa na kile kitoto kisa kwao matajiri. So sadi sasa wao matajiri, utajiri wa babake, utajiri sio wake, wa babake, na baba yao ana watoto utitiri. Yule dogo hawezi kuwa na pesa ya maana, ndo maana huyo Hamisa kaamua tu kukaa naye hivyo. Yes, tunasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Yes, hicho ndo kitu ambacho Mange Kimambi amekiandika kupitia page yake ya Instagram, lakini pia kuna mwendelezo ambao unaendelea. Sikuishia hapo, nikatafuta moja kati ya kingine ambacho Mange Kimambi alikiandika. Yes, Mange Kimambi alichukua picha ya kwake pamoja na Hamisa and then akachukua na screenshot ya picha nyingine ambao wamemunfollow, yani wamemtoa kwenye ile kwenye page ya Instagram ya mama yake na Hamisa. Yes, Mange Kimambi akaandika tena, akaanza na emoji fulani hivi za kuhuzunika. Yes, akasema jamani, yes, wameni unfollow. Ui, nitaishije? Yes, lakini pia akaendelea chini akaandika hivi kweli mi naweza kuwa Yuda kama Esma, maana sio kwa kukimbiwa huku. Yes, nitaishije mimi jamani bila kuwa na timu Misa jamani, timu Wema mtanipokea? Sasa moja kati ya watu ambao ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii ambaye pia anafahamika kwa jina la Kerma Story, ambaye pia amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitoa ushauri kwa namna moja ama kwa namna nyingine, alikuja kukomenti, akakomenti kwa kuandika hivi: dada tulia, tutakuombea msamaha, yataisha. Mama yetu analia, hasira zikipungua atakufollow. Yes, lakini pia Mange Kimambi akaja akaposti nyingine tena, akaposti yuko yeye na pamoja na mama yake na Hamisa. Yes, alafu chini akaandika hivi: jamani, nilihakiwa kumbe walimu haki. Oh my God. Lakini chini akaandika tena hivi: message sent and delivered. Wahusika wabadilike na leo waenjoy vichambo, maana sidhani kama kuna mtu atawatetea leo, maana hii ni janga la kujitakia. Yes, Mange Kimambi akawa amemaliza kwa kuandika hivyo. Yes bwana, wanasema muda ni mchache, mambo ni mengi. Kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na tinga lako lapa la kijanja. Sitakuwa naendelea kukuletea kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwa hili dhahama ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yes bwana, let me sign out next time. Bye bye.